Siku, lakini kwangu ni kubwa sana. Nilikuwa nyumbani nimelala, huyu akanipigia simu, bwana, kuna hivi na hivi. Kashangaa, nikamuuliza mkamuuliza, vipi, mbona mnaongelea Chibu huyu? Akasema huyu anataka kuja huko au njoo nyumbani kwako. Nikamwambia mimi nakuja, ila siwezi kwenda. Akaniambia basi ngoja tuangalie mpango tutajua kufanya. Mwisho wa yote tukakubaliana kwamba karibu, karibu, lakini iliwashtua sana watu wa Iringa, nimeanza kusahaulika kwao, lakini ile posti yako imewafanya wale waliokuwa marafiki wamenitelekeza wananipigia. Nimeshangaa, hivi huyu Chibu huyu, maana hawana sababu yoyote ya maana ya kunipigia mimi. Haya. Kwa hivyo mi nashukuru kwa kile alichokupa akilini na rohoni, na pia nimekusikia ukisema kwamba vitu hutoka kwa Mungu.
Sasa
Kuna vingine unakosa ili uwe salama.
sasa
Sio kila unachopata lazima kiwe na heri kwako, vingine ni bora tu ukose. Mimi nimetunga wimbo, naimba tofauti na wewe, naimba tu kiujanja ujanja. Sasa inaitwa hivyo hivyo, ni bora ukose.
tuwasiliane, usisite, chukulie kama mwanao. Ndo namna ni mtu, mimi naona kama ndo maisha. Mimi namwambiaga moja ya janangu jamaa, namwambia katika maisha naposikia mtu ana jambo, yani inakuwa niko lazi, yani nisibaki na shilingi 10 ndani. Yani kama nina uwezo wa kumgusa nimguse, kwa sababu at the end of the day it's pointless. Yani unaweza kuwa na kitu alafu kiasi kikapotea. Kwa kama hujasaidia watu pia usaidia. Na siku nitakutembea nikija Iringa, kuna nitakuja kwenye show muda si mrefu, nitakuja kukutembelea paka nyumbani. Shukuru sana zaidi chochote sito kuniambia kama nakushukuru sana, karibuni sana sana sana.